Sehemu ya pili. Mwandishi ni Pablo kupitia 0765946596 na msimulizi wako ni Adams Kyunda.
Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment.
Ilipoishia. Boya kweli, umazi mwezi kabisa. Kuna mashabao kwetu wanavaa vizuri, wengine hadi mandinga wamemshinda mwezi. Aliongea Gilbert na kusababisha Pablo kujisikia vibaya kutokana na rafiki yake kama kumdharau. Hakutaka kuonyesha kukasirishwa na kile alichokisema Gilbert, akazidi kukomaa kutaka alichokuwa anakihitaji. Inapoendelea, mwanangu, unataka kunitia alama? Nimeshakwambia huyu manzi mwezi anaonekana kabisa hapendezi mambo, ana focus na masomo, hata rafiki zake hamjui bwanake. We kama unataka demu, namba hizi hapa kibao nitakupa, naweza nikakupa pasi moja ya upendo ushinde mwenyewe, aliongea Gilbert, lakini ikawa kama kutwanga maji kwenye kinu. Pablo hakumuelewa kabisa, alishikilia msimamo wake wa kumtaka Tamari. Poa poa basi, kama hutaki kuniunganisha naye, nipe namba yake. Yaani fanya kunipa namba yake, sitokutaja. Nakwambiaje Pablo, utanisamehe ndugu yangu, mi sikupi namba, sikupi. Kama unataka namba tofauti na Tamari ninazo kibao hizi hapa, tena zingine za wale mademu anakubali leo, kesho kutwa mzigo. Alafu wewe ndugu yangu mpaka umri huo haujai hata kula mzigo, eh? Mwanangu Gili, kama hutaki kunipa namba T, basi tufanye issue nyingine. Tuendelee kucheza game. Nikufunge, hebu labda utaelewa hapo. Alikatisha mdahalo wa makelele Pablo, kwa maana aliona kabisa mazungumzo yao yatasikika kwa mama yake Gilbert. Akachukua padi na kujifanya kuanza kubonyeza bonyeza. Uso wake ulibadilika na kuonyesha kabisa kuwa hakupendezwa na rafiki yake kumnyima namba ya Tamari ambaye alitokea kumpenda ghafla tu. Tena alijishangaa kumpenda mtu aliposikia sauti yake. Kukasirika kwa Pablo kulionekana vyema machoni mwa Gilbert. Hakuwa na jinsi, akaamua kwenda naye na Flo. Roho yake ilisita kutoa namba ya Tamari kwa sababu alihisi kabisa Pablo atabanwa na atamtaja, na hivyo atajiharibia yeye kwa Tamari, kwa kuwa msichana huyo alikuwa akimsaidia sana kwenye masuala ya masomo huko chuoni. Sasa saa zilizidi kukatika na wawili hao wakawa wanacheza game huku wakiongea mambo mbalimbali yaliyowafanya mengine walikuwa wanayacheka na kufurahia. Ikafika muda mpaka Gilbert akasahau kama kulikuwa na muda na kwamba kulikuwa na mada ya Pablo kutaka namba ya Tamari. Kichwani mwa Pablo, yeye alikuwa akipanga mambo mbalimbali kuhusu Tamari. Taswira ya picha yake haikutoka kabisa tangia tu alipoona picha zake. Namba yake mimi naiba leo, subiri, ndicho alichokiwaza Pablo, na wala hakikuwa kingine. Alichokidhamiria alipanga kukitekeleza. Alikuwa akisubiria muda tu wa kuchukua pasi na Gilbert amfanyizie. Wakiwa bado wanacheza game, huku mchezo ukiwa umekolea, mlango wa chumba ukagongwa. Gilbert akasimama na kustopisha mchezo, kisha akaenda kufungua mlango na kukutana na sura ya mamake na kuanza kuongea naye. Haraka Pablo akaichukua simu ya Gilbert na kuibonyeza, akajikuta akishindwa kuendelea baada ya kukutana na pattern. Baada ya muda Gilbert alimaliza kuongea na mama yake, akageuka na kumkuta Pablo ameishika simu. Oya Gil, mwanangu, simu yako ina bando?
Pablo akauliza baada ya kumgundua Gilbert alikuwa akimwangalia na kutaka kuongea kitu, hivyo
alimwahi kisaikolojia. Ya, ndio. Ina bando, ulikuwa unasema vipi kwani? Mna mwanangu, jana nilibeti aisee. Nilikuwa nataka tu kuangalia matokeo hapo kwenye live score.
Kichwa cha Pablo kikafanya kazi haraka. Akamkabidhi simu Gilbert aliipokea, kisha akachora pattern na kutaka kumkabidhi simu Pablo, lakini akasita kidogo.
Kwani unataka matokeo gani? Maana Chelsea jana amepigwa na Man United goli 3-0. Madrid jana alifungwa na Barcelona 2-1. Sijabeti timu kubwa jana, nimebeti kwenye ligi ya daraja ya pili ya Uingereza. Kwa hiyo ndo kuna mapene mwanangu,
alijibu Pablo na kusababisha Gilbert akose cha kuzungumza. Akamkabidhi simu kisha akatoka katika chumba kile.
Yes. Akafurahi Pablo na moja kwa moja akazama kwenye orodha ya majina katika simu ile aina ya Samsung Galaxy. Akalitafuta jina la Tamari. Alipolipata akalifungua haraka, akachukua simu yake na kuiandika namba ile ya Tamari katika simu yake. Akili yake ikafanya kazi, ile namba akaandika kwenye simu yake kwenye sehemu ya message, kisha akahifadhi kwenye draft.
Alipohakikisha kama namba ile
ndio yenyewe, akatabasamu. Akatoka katika sehemu ya majina na kuingia kwenye internet na kuanza kuangalia matokeo. Baada ya muda,
Gilbert akaingia mkononi mwake akiwa ameshika sahani mbili zilizojaa wali. Moja akamkabidhi Pablo aliyepokea vyema na kusema asante, nyingine akaiweka mahali pake.
Haraka Gilbert akawa kama amehisi kitu,
akaichukua simu yake na kuikagua kagua.
Haya, chukua namba ya Tamari kweli jamaa? Ngoja.
Akajiwazia katika kichwa chake, akawa hana uhakika. Akamtazama Pablo aliyekuwa makini na kukishambulia chakula chake, akaonekana hana muda wa kumwangalia yeye.
Oya Pablo, naomba simu yako, kuna namba nataka ninanilio, nataka ninanili. Shika shika hapo, shika hapo.
Gilbert akaichukua ile simu na haraka akaenda kwenye majina, akatafuta jina la Tamari, akakosa. Akatoka nje mkononi akiwa ameshika simu ya Pablo, moja kwa moja akaenda mpaka sebuleni. Huko akakagua namba moja baada nyingine na kuzifungua, lakini akakosa kuiona namba ya Tamari.
Au kaina akili kichwani, akajiuliza, lakini akakosa jibu.
Fikra zake zikamwambia kuwa Pablo hakuichukua ile namba. Akakubaliana na hisia zake na kurudi mpaka chumbani kwake. Alichokosea ni kwamba hakupitia sehemu ya message na akili yake wala haikumuonyesha kwamba huko inaweza ikawepo. Akamkabidhi Pablo simu yake na kuendelea na mambo mengine.
Pablo alishinda nyumbani hapo mpaka mida ya saa 1 usiku ndipo alipoaga kuondoka. Hakuongelea tena kuhusu Tamari, alijifanya vile kama kasahau kabisa. Basi mwanangu, kuja tena home mpaka mwaka mwingine, eh? Sema mimi masomo kaka yananifanya hivi, ndio maana siku hizi siibuki aisee. Sema ujue semester ikiisha tu tutafunga chuo, utaniona huko kwenu mani.
Yalikuwa maneno ya Gilbert.
Wakati huo wapo wote stendi. Pablo alipotaka kuongezea kitu gari alilokuwa anataka kulipanda akaliona haraka, akamwaga mwenzake na kukimbilia mahali lile gari lilipokuwepo. Oya Pablo, kwaheri.
Poa Gili, bye. Katika vitu ambavyo alikuwa
hana upepo navyo ni masuala ya mapenzi.
Kuwa na upepo ni kwamba haukuwa vizuri tu. Muda mwingine unakuta alipata, lakini mwisho wa siku Pablo
aliambulia kuchunwa tu,
hakupata chochote.
na mwisho wa siku kutemwa. Mpaka anafika umri wa miaka 22 bado alikuwa hamjui mwanamke. Jambo lile lilimkosesha raha kabisa Pablo. Aliumia sana alipokuwa na wanaume wenzie wakianza kuingiza mada, walipokuwa na wapenzi wao wakifanya mambo yao. Alijikuta akiwa mpweke sana. Jambo lile hata rafiki yake Gilbert alipokuwa akimshirikisha yeye, alikuwa anamshauri atoe gundu hata kwa hawa wauza miili, jambo ambalo Pablo hakuwa tayari nalo kabisa. Alitamani kuwa na msichana ambaye atatengeneza naye malengo huku akimtimizia haja zake, ampende naye amshikilie mpaka atakapofunga ndoa. Hakuwa kabisa mwenye kupenda penda, kuwa mtu wa kubadilisha, na kama rafiki yake Gilbert na baadhi ya marafiki zake ambao ndio hivyo walivyokuwa wanafanya. Muda mwingine alikuwa akikata tamaa kabisa kama atapata mwanamke atakayekuja kumpenda kwa dhati, lakini muda mwingine alipata nguvu na kuamini kuwa siku zote mtafutaji huwa hachoki. Pablo baada ya kufanikiwa kuichukua namba ya Tamari, rafiki wa rafiki yake kipenzi Gilbert, pasipo kujulikana, alirudi nyumbani kwao akiwa mwenye furaha sana. Alifurahi kufanyikiwa kwa hatua ya kwanza. Siku hiyo alichokifanya ni kuhifadhi namba ile ya Tamari katika sehemu ya kuhifadhia majina na kusave my Tamari. Hakutaka kuwa papara, kwa maana data zote muhimu za msichana huyo alipatiwa na Gilbert. Siku hiyo alipolala alimuota T. Aliota wapo sehemu tulivu iliyopambwa na fukwe ya bahari, wakipata upepo mwanana. Tamari alikuwa katika mavazi ya kuogelea, huku Pablo na yeye akiwa amevaa bukta nyepesi na maua maua hivi, huku juu akiwa kitumbo wazi. Muda huo Tamari alikuwa amemwegemea kimahabat Pablo, tena akiwa na deka. Pablo, unajua ninajihisi na amani sana. Nahisi amani moyoni mwangu kwa karibu yako. Najihisi nipo huru kabisa nikiwa na wewe. Nahisi kama nipo peponi. Oh my God, nakupenda Pablo. Oh, my Tamari, my love, my darling. Nakupenda pia. Hata mimi huwa nahisi hivyo nikiwa na wewe. Kila siku kabla ya kulala namshukuru Muumba kwa kukuleta wewe katika maisha yangu. T, you're my light, you're my shadow. Sitakuacha kamwe maishani, alijibu Pablo na kusababisha Tamari atoe kichwa chake na kumwangalia Pablo kwa macho malegevu. Laziz, I want to kiss you. Pablo hakuwa na hiana. Alichokisema Tamari kuwa anahitaji kumbusu alikikubali. Tamari akafunga macho yake na kumsogelea Pablo, ambaye naye alifumba macho yake na kumpelekea mdomo wake Tamari. Kibao kikali kikatua katika uso wa Pablo na kusababisha kukurupuka kitandani. Usingizi wote ukamtoka, na kwa hasira akamwangalia alimpiga. Alikuwa ni mdogo wake wa kiume anayemfuata baada ya kuzaliwa yeye. Kaka, vipi? Shikamoo. Mbona unaongea peke yako? Wewe umekuwa chizi. Pumbavu, utanitambua. Pablo akakurupuka kwa hasira na kuanza kumkimbiza mdogo wake, na alipomkamata akataka kumpiga, lakini akamwacha. Dogo sio poa, ila kanikatisha ujue, alijisemea mwenyewe na kuelekea ndani na kuchukua hela ambayo alimkabidhi mdogo wake aliyekuwa yupo form 1, kisha na yeye akaanza kujiweka sawa kwenda katika mihangaiko yake. Itaendelea.
Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa nambari 0712505163. Lakini pia unaweza kuipata simulizi hii ndani ya YouTube channel iitwayo Simulizi Mix. Tembelea na subscribe sasa. Pia unaweza uka download application ya Simulizi Mix kupitia Play Store bure kabisa.